Kama wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao ulimtania mchezaji wa Senegal Krépin Diatta aliyeshinda bao la pili katika mchezo wa Senegal na Tanzania pale Misri kwenye mashindano ya AFCON 2019, basi fahamu Krépin Diatta amepata ujumbe na ameposti of course waraka ukionyesha kwamba amesikitishwa sana na hayo maneno ambayo wengi wamekuwa wakimdhihaki, wakimkejeli kutokana na muonekano wake. So hayo kiukweli inaonekana amemuumiza na akaamua kuweka waraka. So waraka huo umekuwa ukitembea sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakiposti na kila mmoja ametoa maelezo yake. Haji Manara ni msemaji wa timu ya klabu ya Simba. Yeye ame screenshot huo waraka na akaweka kwenye Instagram page yake na akawa ametoa na maelezo yake. Krépin Diatta ameandika waraka ufuatao: I'm very sad to see some African brothers make fun of me. I work for our beautiful and dear African continent, and what I receive in return are only insults, mockery of my brothers. This is too bad of you, and racism comes from there. I need your encouragement and your insults. Thank you to everyone who supports me. Only God makes my strength, and I'm proud of my physical person. Your mockery won't change anything in my life, but one thing is for sure, we are all African. So huo ni ujumbe wa Krépin Diatta baada ya kupokea hizo kejeli kutoka kwa watu tofauti, hasa inaelezwa kwamba ni Watanzania kwa sababu hii issue wamekuwa wakiifanya sana wao, lakini pia wengine wamekuwa wakimwendea mpaka kwenye ukurasa wake wa Instagram, Twitter, wakimtolea maneno machafu makali sana baada ya ushindi ule wa timu ya Senegal. So kwa ujumla wake amekuwa akielezea namna ambavyo amesikitishwa na baadhi ya watu wanavyomdhihaki kutokana na muonekano wake. Anasema inamuuma zaidi kuona dhihaka hizo zinatokana na watu wa Afrika, kwani alitegemea wao ndio wa kumtia moyo, na amesisitiza anajivunia muonekano wake ambao amepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini ameenda mbali zaidi, akawa anasimulia hata masuala ya ubaguzi wa rangi, ndipo ambapo watu huwa wanaanzia huko kama ambavyo wao wamekuwa wakifanya. So anachukia na anasema kwamba hicho sio kitu kizuri. Alitegemea Waafrika wenzake ndiye waendelee kumsupport ili afike mbali zaidi, lakini kwa hiki ambacho anakiona kwenye mitandao kiukweli hajafurahiwa nacho hata kidogo. Sasa baada ya Haji Manara kuposti hiyo posti, hakuishia hapo, akaposti tena kwenye mtandao huo huo wa Instagram maelezo kama Kiarabu, alafu chini akaweka baadhi ya maneno na akaandika kama ifuatavyo. Akasema, baadhi yenu mlitaka nifute my last post cause inatudhalilisha. Siifuti cause mimi na maelfu ya wenzangu ni wahanga wa ubaguzi na unyanyapaaji. Nimetembea nchi 75 kote duniani, sijawahi kokote kule nilipoenda nikanyanyapaliwa kwa rangi yangu. Ni Tanzania pekee unajipitia zako barabarani unaitwa albino. Ni Tanzania pekee utani wa mpira mtu anaweza kukudhihaki kwa rangi yako, na ni Tanzania pekee mtu anamkata kiungo chake albino kisa imani potofu. Nimedhalilishwa sana, nimenyanyapaliwa sana katika taifa langu nililozaliwa. Sitokubali kuona Mwafrika mwenzangu anaitwa nyani kwa kisingizio cha utani. Ni lazima tuseme kwanza sisi wahanga na kukemea Utanzania wetu, wala hauhalalishi matusi au kuwatusi mataifa mengine kwa kisingizio chochote kile. Mimi ni Mtanzania ila ni Mwafrika pia. Tuache ubaguzi wa kunyanyapaa binadamu wenzetu. Najua wengine hampitii hiyo feelings tunayopitia sisi, tunayoipata ni sisi ambao tunabaguliwa. But niseme tu na nitaendelea kusema, uwe mweusi, albino, sura mbaya, sura nzuri, kwa Mungu wote ni sawa. Alafu akaandika case closed. So hayo ni maelezo ya Haji Manara, na inaonekana naye moja kwa moja kiukweli hakuwa anaridhika na ule utani ambao ulikuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kumdhihaki ndugu yetu Diatta, ambaye kiukweli alikuwa anaonyesha tu kiwango chake cha mpira na kuipatia ushindi timu yake. Kama kawaida, Watanzania na wenyewe wakaendelea kushuka pale kwenye comments, utani hauishi. Mmoja akaandika, sasa na wewe unataka tufungwe uwanjani hadi mitandaoni? Kila mtu anajua ni utani, kama ametake person basi ajimwagie chokaa awe mzungu. Huyu ni mmoja kati ya wadau ambao wametoa maoni yao, na hii inaonyesha kwamba still wanaendeleza huo utani ambao yeye binafsi Haji Manara haufurahii hata kidogo, hasa kutoka kwenye taifa lake. Mwingine anasema hivi, angemuua Manula ingekuwaje? Unafikiri lile shuti hadi ametoboa TV yetu?
Hebu aache zake huyo naye. So hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko, na ujumbe wa Krépin Diatta umeusikia. Haji Manara pia ametoa maoni yake. Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Unaweza ukatuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram Simulizi NaSauti, YouTube Simulizi NaSauti. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingine nyingi zaidi ambazo zinaendelea kutokea duniani. Mimi naitwa Saidi Haja on Instagram, Facebook na Twitter.